Unafanya biashara hata haina kichwa wala mkia. Ghafla tu Mungu amekupa connection, amekukutanisha na mtu ambaye anafanya biashara Dubai. Unashangaa, ulikuwa hata una ndoto, huna hata wazo, mara ghafla unaenda Dubai kuagiza bidhaa na unakuja nazo, unaleta Njiro, unapeleka Dodoma na maeneo mbalimbali. Anayekutengenezea hiyo connection ni yule ambaye umetafuta kwanza ufalme wake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sema, huu mwaka ni mwaka wa kuwekeza kwa Bwana, ni mwaka wa kuwekeza katika ufalme wake. Nitawekeza muda wangu, nitawekeza pesa zangu, nitawekeza mali zangu, nitawekeza kila nilicho nacho, nitawekeza kwa Bwana, maana nikiwekeza kwake ni shamba lenye rutuba, nina uhakika wa kuvuna.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu inua mkono wako juu namna hii. Tuko pamoja wana wa Mungu.
Yes.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Sikiliza niwaambie, kama tunataka kubarikiwa, tuachane na zile zana za kupakana mafuta na mgongo wa chupa. Kama nitakuja hapa tu nikwambie, ndani ya wiki hii utaendesha magari, ndani ya wiki hii nitakutamkia matamko na utajenga nyumba, na nisimame hapa nifanye vurugu zote, niseme touch fire fire, niseme kila kitu. Hata wewe kama utaitikia ukasema I connect, I connect, I connect. Sikia nikwambie, kama ufalme wa Mungu sio namba moja kwako, haya matamko yatapeperuka, hayatakuwa na maana katika maisha yako. Ukitaka haya matamko yawe na maana kwako, anza na ufalme wa Mungu kabla ya mambo mengine yote, na utamuona Bwana. Haleluya! Jamani, amina. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie nini kipaumbele kwenye maisha yako. Mwambie nini kipaumbele kwenye maisha yako.